Tunamuona Adam akilaumu kwamba ni mwanamke uliyenipatia, na tunamwona pia Eva anasema ni nyoka. Kwa hiyo tunaona hapa kabisa hakuna ambaye anayetaka kubeba wajibu, na hii ni changamoto kubwa sana ya kiakili, na kwenye jamii yetu tunaona hii changamoto, watu hawataki kubeba wajibu, na tunashindwa kukua kwenye maisha au pia kufuata mafanikio ya kimwili, ya kiakili na kiroho kwa kushindwa kuwajibika inavyotupasa. Na kingine tunaona hatia. Wote wana hatia, na hatia ni jambo ambalo linaweza kutusumbua hata kuleta kansa kwenye miili yetu. Hatia sio jambo zuri kabisa. Mwili unachukua mwitikio ulioko kwenye akili. Kwa hiyo uhusiano upo mkubwa sana. Kwa hiyo magonjwa mengi tunayoyaona katika ulimwengu yanayoendelea, tutasikia pressure, tutasikia mtu anaumwa vidonda vya tumbo visivyopona, mwingine ana kansa. Yote haya yanaletwa kwa sababu ya shida iliyo kwenye akili, mtazamo inakuwa imeharibika kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo mahusiano yetu pamoja na Mungu ni ya muhimu sana ili kuweza kutukamilisha kimwili, kiroho na kiakili pia. Sote tunahusika katika vita hii ya kiakili. Ukisoma Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko zikotokako chemichemi za uzima. Inamaanisha ya kwamba akili zetu tunapaswa kuzilinda, ila hatuwezi kuzilinda pasipokuwa na mahusiano na Mungu wa mbinguni. Hayo ni mahusiano ya kiroho. Inamaanisha lazima tuweke mahusiano kamilifu pamoja na Mungu kiroho, na ndivyo akili zetu zinaweza zikatiwa nguvu na kujazwa kutembea katika mstari sahihi.
Kwa hiyo